Nasir Khalfani anasema hadhani kama lilikuwa ni hitaji sahihi la Young Africans. Kwako maoni yako yakoje kuhusiana na move ya Chama kutoka Simba na kuelekea Young Africans? Na of course ameenda kama mchezaji huru, Simba hawajalamba chochote.
Mi kidogo huwa na theory yangu kwenye issue za usajili, na sio Tanzania, duniani kiujumla.
Naam.
Nafikiri sijui ni mkocha, kuna kocha mmoja ndo aliwahi
Asemaje?
kusema, ngoja nitakumbuka tu, aliwahi kusema when the best player is available you stop everything and take him. Yaani mchezaji bora anapokuwa anapatikana, stopisha kila kitu afu mchukue, and then mengine utajua baadaye, na itakuja kufanya kazi au itofanya kazi, I don't know, mimi sio mtabiri. Ni mchezaji mzuri? Yes, mchezaji mzuri. Ataonesha kile ambacho alikuwa anaonesha katika miaka takriban 5 akiwa Simba, pia sijui, kwa sababu siwezi kumuanalyze Chama wa Yanga na wakati hajacheza hata mechi moja. Kwa hiyo nitachukia analyze kile ninachokiona wakati anacheza upande mwingine, upande wa Simba. Now atakikopi na kupaste sehemu nyingine. Now that ni kitu ambacho mimi sijui kama kuna mashabiki wengine watasubiri ambao saizi watakuwa wamejimaliza kila kitu, I don't know. Mimi nasubiri nimuone pia ndani ya Yanga ataperform katika level ya namna gani, lakini yes, no doubt ni mchezaji mzuri. Yani kuna wachezaji ambao hutakiwi kuwapia kusema haki ya Mungu yule jamaa anaujua mpira, ameshaonesha nini anachoweza kufanya. Yes, ni mchezaji mzuri. Na kauli hii sasa ndo aliwahi kuisema Rafa Benitez, sio kila mchezaji mzuri anafiti katika timu yoyote nzuri. Kwa hiyo inawezekana akaenda huko afu asicheze vile alivyocheza, au inawezekana ametua Yanga and then bado akakiwasha vile vile, afu isiwe tena story, kwa sababu akicheza katika kiwango cha hali ya juu haitakuwa tena hadithi, kwa sababu ameshatuonesha nini ambacho anaweza akakifanya. Mimi siamini kama kuna mshabiki yoyote wa mpira hapa nchini anaweza kwa kauli ambayo kabisa imesimama na akasema Chama sio mchezaji mzuri. Yani nitashangaa. Na Yanga walikuwa wanamhitaji kwa asilimia zote. Nafikiri Nasri hapa amesema kwa uhitaji, mimi kidogo niko tofauti. Yani mimi mchezaji mzuri akiwa anapatikana, haijalishi na timu bora kiasi gani, he's a very good player. Kwa yani ana sifa na za wachezaji ambao wako wengine, yes, zipo. Kwa kuna muda nitahitaji yani aende akaulize maswali. Kwa mfano saizi wachezaji wanaocheza nafasi yake wanajua kabisa msimu ujao kuna tatizo lingine limeingia. Kwa ni lazima nianze upya. Yani kwa mfano kwa Maxi, Pacome, Azizi ambao unajua sometimes kocha anawafix pembeni, lakini kiuhalisia Pacome anapenda kucheza central, Max anapenda kucheza central, Azizi anapenda kucheza central zaidi. Hata Chama alipokuwa Simba, yuko Chama, yuko Saido. Hakuna kati ya Saido au Chama hakuna ambaye anaenjoy kucheza pembeni. Wote wale ni central players, especially nyuma striker. Kwa kama ukiwa wewe Max, Pacome au Azizi, unajua kabisa kuna tatizo limeingia, kwamba yani hakuna guarantee tena ya jezi yangu. Kwa hiyo ninachohitaji, sitakiwi tena kwenda msimu ujao nikiwa na rekodi yangu ya msimu uliopita. Yani tunaanza upya, kwa sababu kama sasa hivi Gamondi atakuwa tu amekaa sehemu afu anasema anayetaka jezi ile itabidi anionyeshe uwanja wa mazoezi, kwa sababu kila mtu itabidi aperform ili apate nafasi ya kucheza. Sitotaka kumpanga mtu kutokana na rekodi alichonionyesha msimu uliopita. Kwa kama ukicheza chini ya kiwango, someone else atacheza. Kwa hiyo mtu mwingine atakuja atacheza kwa na hivi ndivyo inavyotakiwa katika timu yoyote kubwa. Yani haitakiwi mtu awe na free run kwamba we utacheza tu, yani ucheze vibaya ucheze vizuri wewe utakuwa unacheza tu. No, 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 no. Mtu mwingine atakuwa anagonga hodi, mimi nahitaji ya mimi jezi yako nicheze. Nafikiri imeonekana hata katika options kwa mfano za fullbacks kilichotokea kwa Lomalisa na Kibabage, kwamba atakayekuwa ana perform vizuri ndio atakuwa anacheza. Ni sasa nafasi zingine tena zilizobaki labda zile za mbele kati ya Musonda, Joseph pamoja na Mzize, ambaye atakuwa ana perform vizuri ndio atakuwa anaanza mechi.
Mzize,
Kwa hiyo nafikiri hata nafasi zingine itabidi tena iwe hivyo hivyo kwamba atakayekuwa anacheza vizuri kati ya hao wote, maana hiyo ndio idara ya kiungo cha ushambuliaji cha Yanga, kwamba kina Max, kina Pacome, kina Azizi, kina Chama, kina nani acha mwingine na Faridi, sijui wote hao wachezaji wa Yanga, Faridi, kina Dennis, wote, kwa sababu Ezongo ni mchezaji wa Yanga, ndio huko katika hiyo idara ya kiungo cha ushambuliaji.
Pacome, Aziz Chama.
Kwa hiyo ambaye atakuwa anacheza, kwa bahati mbaya hakuna timu inayocheza na wachezaji 15, 16, mwisho 11 tu. Na katika ile idara inavyoonekana kocha anapendaga kuanza na viungo watatu washambuliaji. Kwa hiyo saizi wapo takriban sijui 7 sijui 6. Kwa ambaye atakayekuwa anacheza vizuri ndio ambaye atakuwa anapata jezi. Kwa hiyo wengine itabidi wanakula mbao ndefu tu.
Sports Arena.